Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumefika katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na tunafurahia kwa sababu watu wengi wanasikiza na wengine wanatoa uamuzi wao wanakuwa Waislamu, na wale bado hawajatoa uamuzi wao ni kwa sababu Mwenyezi Mungu bado hajawapa hidaya akawaongoza wawe Waislamu. Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita namna gani?
Naitwa Rogers ama Suleimani.
Rogers au Suleimani. Muislamu Mkristo?
Tulikuwa Waislamu lakini tuka backslide.
Ulikuwa Muislamu uka backslide.
Kwa hivyo wewe bado ni Muislamu.
Ai.
Mimi
Sasa hali yako mimi naona kidogo nini, ni kusilimu ulisilimu ama ilikuwa namna gani?
tulizaliwa ndani lakini sasa tukapata hakuna msingi.
Oh, ulizaliwa ndani ya Uislamu kutoka sehemu za Western.
Kutoka sehemu za Western.
Nikisikia tu mtu amesema umezaliwa katika Uislamu na umetoka katika Uislamu, najua ni pande ya Western most of time. Kwa sababu maybe haukupata ile elimu. Alafu pande hiyo wazungu nao walikuja wakaingia wakaweza ku fund wale watoto walikuwa wanasoma shule wakawatoa katika nini. Je, wakati ulizaliwa katika Uislamu ulisoma Uislamu?
Kidogo tu.
Ulisoma mpaka wapi katika madrasa?
Na siwezi sema kitu yote kwa sababu hapo
Unajua kusoma Suratul Fatiha vizuri kwa hakamu zake?
Bismillahirrahmanirrahim mama gani? Bismillahirrahmanirrahim mama gani?
Suratul Fatiha unaijua ni sura ya ngapi katika Qur'an?
Sijui.
Hujui. Unaona ulikuwa Muislamu. Waislamu wana swali sala ngapi kwa siku?
5.
5. Sala ya fajiri iko na raka ngapi?
4.
4. Naona sasa madrasa ndio ilikuwa tatizo. Sala ya fajiri iko na raka 2. Sawa eh? Inakuanga na raka 2 fajiri. Naona sasa wewe tatizo ilikuwa haukupelekwa madrasa, haukusoma madrasa, kwa sababu hizo ni vitu mtoto amesoma madrasa anazijua zote. Na kuuliza zile vitu ambao mtoto wa madrasa anajua zote. Anajua sala ni 5, fajiri ni raka 2, anajua dhuhuri raka 4, anajua asri raka 4, anajua magharibi raka 3 na ishai raka 4. Hii hesabu yote watoto hata wanakueleza kila kitu. So wewe haukusoma madrasa. Hiyo ndio tatizo kubwa sana. Na ndio unaona sisi mtu akisilimu huwa tunamuhusia sana kusoma. Na alhamdulillah katika hapa msikiti wa Ruben kuna walimu wamejitolea na wanafunza watu wa kusilimu. So na wewe ukipata chance njoo hapa usome dini, kwa sababu wewe tatizo yako wewe ni innocent au kusoma dini. Sasa swali gani ungependa kuuliza? Sasa hivi ulienda kanisani ama ilikuwa namna gani?
Bado sijaenda kanisani.
Haukuenda kanisani?
Bado.
Sasa swali gani ungependa kuuliza?
Ningependa tu kuuliza kama mkimaliza venye naweza tawadha, venye naweza fanya nini, vitu kama hizo.
Oh, nataka kupata ilmu.
Unataka kupata elimu, basi wewe utatusubiri tuende na wewe kwa mosque.
Sawa, kuonyesha mwalimu wetu.
Maanake hapa kwa mosque ndio utapata faida kubwa sana na tutakusaidia na uweze kusoma. Maanake elimu iko haya. Salim, wewe Joseph, asante sana.
Joseph.
Wekelea Mkristo Muislamu.
Mimi ni Mkristo.
Aweka swali kwa meza tulisikie.
Swali langu ni moja tu.
Naam.
Sisi Wakristo tunaamini Yesu ni mwana wa Mariamu. Nyinyi Waislamu mnaamini huyu Muhammad ni mtoto wa nani?
Muhammad ni mtoto wa Abdallah, Abdullahi. Babake anaitwa Abdullahi.
Mamake.
Mamake anaitwa Amina. Ndio wazazi waliomzaa.
Swali lingine?
Swali lingine, tunasemanga Yesu ni mtume. Na sisi tunajua alikuwa anatembea na watume 12. Sasa anakuwa mtume aje kama alikuwa anatembea na watume?
Wale ni wanafunzi wake, walikuwa disciples.
Disciple.
Walikuwa ni disciples. Ndio alikuwa anawachagua anawaambia njoo mnifuate, walikuwa wanafunzi wake. Na ndio unaona wanaitwa saa nyingi katika Biblia wanafunzi wa Yesu. Maana yake wanafunzi wake, na ndio alikuwa akiwafunza. Yeye ndiye mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Akitumwa anao wanafunzi. Katika Uislamu wanaitwa maswahaba. Maswahaba maana yake wale wamemuona nabii wakamfuata wakamsaidia katika kazi zake.
Disciples wa Mtume.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye wakati alipotumwa alikuwa na maswahaba wake wale waliomkubali, kisha wakamsaidia katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Wamemsaidia na wamemuona, wale ndio wanaitwa maswahaba. Kwa wakati wa Yesu anaitwa disciples, maanake wanafunzi wake ndio walikuwa wakimsaidia.
Na sisi wa Kristo wale wa Yesu mnawajua majina yao wote. Na wa Muhammad mnawajua majina?
Wa Muhammad tunawajua majina kwa sababu kuna vitabu ambao ya hadithi inaeleza majina yao wote wale wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wake.
Na walikuwa wengi sana,
Ukisikia Bilal ni swahaba wake, walikuwa wengi sana.
wengi sana.
Ukisikia Omar swahaba wa Mtume, ukisikia Abubakar swahaba wa Mtume, ukisikia Ali msahaba wa Mtume, wako wengi sana.
Ali, Hafsa,
Maswahaba wa Mtume wako wengi sana wametajwa. Kila mmoja alikuwa anamsaidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufikisha risala. Yeye anapatiwa ufunuo, anawafunza, kisha nao wanafikisha risala, na ndio wameleta Uislamu mpaka Afrika. Walikuja wakatangazia watu. Walikuja kwanza hapa Ethiopia, kulikuwa na mfalme alikuwa akitawala pale, wakaja wakamlingania, wakamweleza na kila kitu. Walikuwa wakifanya hiyo kazi. Ndio hivyo. Yeah. Swali lingine weka kwa meza. Na kama pia ungependa kujiunga kuwa Muislamu, nafasi iko.
Ah.
Swali lingine weka kwa meza.
Kwa sisi wa Kristo kuna hii sikukuu tunaitanga Easter, Good Friday na Easter Monday. Nyi kwenu inakuanga ngani?
Sisi hatuna hiyo. Sisi Waislamu tuko na Idi mbili peke yake. Tuna Idi ya kuchinja na Idi baada ya Ramadhani. Watu wanapofunga Ramadhani wanasherekea. Kuna Idi mbili katika Uislamu peke yake. Idi ya tatu ni Ijumaa. Ijumaa inakuwa ni Idi ndogo katika Uislamu. Sisi hatuna sikukuu zingine, tuko na mbili peke yake. Hizo ndo tumeamrishwa, Idi mbili ndio tuko nazo. Hii mambo ya Easter Monday, sijui Good Friday, sijui ni nini kilichotokea. Kwa sababu sisi Idi zetu zinajulikana. Tunapomaliza Ramadhani tunasherekea kwa ajili umemaliza ile kufunga na nini, tuna Idi. Alafu tuna Idi nyingine wakati watu wameenda kuhiji katika Makka, ambao ni Idi ya kuchinja. Watu wanasimama Arafa kule na sisi hapa tunachinja. Tunajikumbusha namna Nabii Ibrahimu alayhi salam alivyofanyiwa mtihani, akapita ule mtihani, akachinja, akapewa kondoo kuchinja. Sasa sisi tunasherekea hii mambo ya Good Friday, sijui Easter Monday, sijui vitu mnasema mnaziita Krismasi.
Krismasi hiyo hata kwa Biblia hiyo haipatikani.
Sisi hatuko, kwa sababu nyingi haziko katika Biblia. Ni watu tu walikaa chini maybe wakaleta na wakatengeneza wao wenyewe, haziko. Kwanza hii Good Friday mnasherehekea kuhusu nini?
Good Friday. Good Friday si ni kufa kwa Yesu.
So nyinyi huwa mnasherehekea kifo cha mtu.
Kikwetu Kikristo.
Badala muwe na huzuni, nyinyi mnasherehekea mtu akifa.
Alikuwa kwa ajili ya dhambi zetu.
Yaani baba yako akikufa unasherehekea, ama ndugu yako kufa unasherehekea?
Hey.
Yesu alikuwa kwa ajili ya dhambi zetu.
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi yako. Je, kuna sehemu yoyote labda maandiko yanasema mtu atakufa kwa ajili ya dhambi ya mtu? Kwa sababu vitabu vinakataa. 18:20 kitabu cha Ezekieli wanakataa, mtu hawezi kukubebea dhambi. Ndio unaona kila mtu anabeba dhambi zake. Kama ingelikuwa mtu anakufa kwa ajili ya dhambi za watu, basi ingelikuwa leo watu wanafanya shughuli zao bila kujali, kwa sababu dhambi itakuwa imebebwa.
18:20 mambo ni ya Ezekieli inasema.
Hakuna, Mungu anakataa, kila mtu ataulizwa.
18:20 mambo ni ya Ezekieli inasema, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Nasemaje? Roho itendayo dhambi. Aha.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
Eh. Aha. Eh. Aha.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Eh. Aha. Eh. Naona hakuna kukufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine. Wewe unaishi na dhambi zako ni mpaka utubu. Na Yesu alipokuja hajasema nimekuja nikufe kwa ajili ya dhambi yenu, hapana. Yesu alipokuja anaambia watu aje 4:17 Mathayo. Anawaambia watubu, sio mambo hawakufie dhambi zao, hapana. Aliwaambia nyinyi, mimi nimekuja kuwatangazia mtubu, sio mambo akuja akufe akubebee dhambi.
4:17 mambo ni ya Mathayo inasema,
Nasema kitu gani?
ati amebeba dhambi ya mtu. 4:17 mambo ni ya Mathayo inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Aha. Aha. Eh. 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 Aha. Kumbe Yesu alipokuja mahubiri yake ilikuwa anaambia watu Sasa atakuambiaje utubu wakati amekuja kufa kwa ajili ya dhambi yako?
Atubu.
Yesu alipokuja anaambia watu watubu. Muhammad alipokuja anaambia watu namna gani? 66:8 Qur'an. Manabii wote wanaambia watu watubu. Sio mambo ya kubebea dhambi, hapana. Anakuambia utubu kwa Mungu, maana yake uko na midhambi, wewe tubu kwa Mungu akusamehe. 68 66:8 Qur'an.
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
Enyi mlioamini, tubuni Sikiza, naye Muhammad alipokuja hajakuja kuambia watu mimi nawabebea dhambi, hapana. Anawaambia nyinyi nanyi tubuni kwa Mungu. Yesu alipokuja anawaambia wana wa Israeli watubu kwa Mungu. Hakuna nabii alikuja akawaambia watu mimi nimekuja nibebe dhambi zenu, hakuna. Hii ni creation of a story ili watu waendelee kuzini na kuendelea kufanya maovu. Kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe.
Kati ya Yesu na Muhammad nani alikuwa kwanza?
Aliyekuwa wa kwanza kati ya Yesu na Muhammad nane? 66
62 62 9
61:6 Qur'an, 61:6 Qur'an.
61:6 61:6 inasema,
Qur'an, nani alikuwa wa kwanza kati ya Muhammad na Isa ibn Maryam? 61:6 Qur'an
yes, 61:6 inasema, angalia babu ndio 61:6.
inasemaje?
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Na wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, alikuwa anazungumza na Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakaye kujia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Kumbe Yesu anasema huyu mtume anayekuja nyuma yake anaitwa
Huyu si Yesu, hii ni Qur'ani.
hii ni Qur'ani, anaitwa Isa original name yake. Kwani Mariamu alipozaa huyo mnaita Yesu alimuitaje?
Isa bin Maryam
Mariamu hakuongea Kiswahili, alimuitaje kwa jina yake, kwa kabila yake?
Masia. Masia.
Masihi maana yake ni mpako wa mafuta, sio jina la mtu. Hiyo ni cheo. Masihi ni cheo, sio jina la mtu. Masihi ni cheo ambao cha mpako wa mafuta au mwenye amewekwa wakfu kwa ajili ya kupakwa mafuta. Hiyo ni cheo Masihi, sio jina. Jina yake alimuita nini
kwa lugha yake.
kwa lugha yake?
Yesu.
Yesu ni Kiswahili, inatumika East Africa, na Mariamu hajaongea Kiswahili, hata hajui Kiswahili nini. East Africa ndo wanatumia Kiswahili. Hata ukienda kwa wazungu sasa hivi useme namuhubiri Yesu, wanakuangalia hawakujui unasema nini.
Na sio Afrika Mashariki yote, ni nchi mbili tu.
Ni nchi kadhaa tu zina nini.
Kenya na Tanzania.
Hata ukienda Uganda Kiswahili inakufia huko. Hakuna Kiswahili Uganda, manake Kiswahili yenyewe taabani huko. Kiswahili ni Tanzania na Kenya ndio inashika moto zaidi. So ukitoka hapo hakuna jina Yesu, ni jina la Kiswahili hilo. Mariamu alipomzaa mtoto, kwa sababu alimzaa na alikuwa akiongea Kiaramaik, alimuitaje na jina yake?
Labda ujibu hiyo.
Nakasau kwa nini?
Hujui.
Kwa nini
Haya, wewe tuonane kesho inshallah, inshallah kesho. Haya, kesho. Rafiki yangu huyu tuonane kesho. So ndio unaambiwa the original anaitwa Nabii Isa ibn Maryam. Yeye ndiye amekuja mbele, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja nyuma na akawa ndio mwisho wa mitume. Weka swali lingine kwa meza.
Ah, sina ingine.
Huna ingine. Mimi na swali mbili tu kwako. Swali mbili tu kwako. Kitabu gani inasema watu wakuwe Wakristo?
Hakuna kitabu. Hata pia hakuna kitabu nasema mtu akuwe Muislamu.
Hai iko.
Kitabu hakuna chenye kinasema mtu awe Mkristo, lakini kuwa Muislamu umesema pia hakuna kitabu kinasema mtu akuwe Muislamu, lakini Qur'ani inatuambia tuwe Waislamu. Qur'ani 2:138, muonyeshe tu kwa raha zake. Qur'ani inatuambia tuwe Waislamu.
238 inasema
Sikiza vitu hizo. Hey.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kweni na nyinyi Waislamu.
Ala, kumbe Qur'ani inatuambia tukue nani? Waislamu. Hii ni Qur'ani yetu inatuambia tuwe Waislamu. Sasa
Sema sijui, lakini sasa unasema Qur'ani haijasema.
unajua wewe umenifurahisha. Kumbe katika vitabu hakuna kinachosema mtu awe Mkristo.
Ah, hii umesoma nusu. Maliza yote.
Oh, unataka nimalize?
Hebu maliza yote, maliza yote. Rudia.
Uislamu Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Teremka.
Na ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Teremka.
Na sisi tunamwabudu yeye tu.
Ndio hiyo.
Aya imeisha.
Inatueleza tuwe Waislamu. So sisi tuna nini yetu ambayo inatueleza tuwe Waislamu, ndio tukawa Waislamu. Hatui Waislamu kwa ajili ya fikra zetu, tunakuwa Waislamu kwa sababu tumeamrishwa na kitabu ambacho tunakiamini na tunakifuata, tuwe Waislamu. Sasa wewe umekuwa katika dini ambayo hakuna kitabu kimekuamrisha hivi, ukienda kwa Mungu, Mungu akuulize ulikuwa Mkristo kwa ajili ya nini, utamjibu nini Mungu? Wakati hakuna kitabu kilichokuamrisha, hakuna nabii aliyekuamrisha uwe katika ile dini.
Si mimi nimezaliwa nikiwa kwa Ukristo.
Sasa wewe umezaliwa ukiwa katika Ukristo, lakini haukusoma ujue hii Ukristo umetoka wapi. Wewe ni innocent, wala hatuwezi kukuhukumu, lakini wewe tatizo yako hukufanya research kujua hii kitu ulizaliwa ndani kilitoka wapi, ili upate evidence ya kusimama na kile kitu. Pole, lakini sasa itabidi uwe unafanya research ujue hii kitu uliitoa wapi, sawa eh?
Kitu imetoka wapi?
So karibu sana katika Uislamu, nafasi iko mahali ambapo hakuna mambo ya kupiga nini yako, unapata kila kitu imewekwa na iko. Haya brother, naye ni Yeremia.
Swali langu ni moja.
Jina kubwa Jeremia bana.
Nabii wa Mungu bana.
Yeremia bana, jina kubwa. Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Wekelea swali kwa meza tulisikie.
Mimi nauliza, okay, kama sisi wote tuliundwa na Mwenyezi Mungu, sio? Ilikujaje ikakuwa kuna Wakristo na Waislamu?
Kuna Waislamu
Sasa swali langu ni hiyo peke yake.
na kuna wengine umesahau pia, wapagani.
Asante sana.
Wapagani.
Asante sana. Umeuliza swali nzuri. Imekuwaje sisi zote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na kuna baadhi yetu ni Waislamu na kuna baadhi yenu ni Wakristo, si ndio hiyo swali yako? Asante sana. Kwanza hawa Wakristo tunaelezwaje na Qur'ani kuhusiana na chanzo yao? Qur'ani 5:14. Sikiza, Wakristo walitokea wapi? Sikiza habari.
Wakristo walitokea wapi? 5:14.
5:14 Qur'ani. Nataka ione vizuri pole pole.
Utafundishwa mahali walitokea, sawa? Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Kumbe watu walipokaa wao ndio walijiita Wakristo. Rudia ndio asikie vizuri.
angalia vizuri, 14 ndio hiyo.
Yeah.
Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo,
Hey. Kumbe hao Wakristo wao ndio walikaa wakajisemea kuwa wao ni Wakristo. Sio Mungu aliwaita, hapana.
walisema wenyewe,
Wao wenyewe ndio walikaa wakajiita Wakristo. Mungu hakuwaita Wakristo, hapana. Malizia.
tulichukua ahadi kwao,
Tena Mungu anasema hakuwadhurumu, alichukua ahadi kwao. Wao wamejiita Wakristo, Mungu naye akachukua ahadi kwao. Sikiza habari yao.
lakini wakayacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Hey. Shida ya Wakristo ni kuacha maneno ya Mungu waliokumbushwa. Wao walijiita Wakristo, walipochukuliwa ahadi na Mwenyezi Mungu, wao wakaacha sehemu kubwa katika yale waliokumbushwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bugdha mpaka siku ya Kiyama.
Ehe. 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 Na ndio unaona Wakristo hawaelewani. Utampata mmoja anakona Biblia ameweka hapa, anasema kutembea na Yesu mimi napenda. Anapita makanisa, anaenda Kariobangi, ndio kanisa yake iko Kariobangi. Naye mwingine anatoka Kariobangi, kanisa yake iko Mukuru kwa Reuben. Sasa unamuuliza, hivi hizi kanisa unapita hawaabudu Mungu? Anakwambia hapana, yangu iko Kariobangi. Tofauti na Muislamu. Muislamu hawezi kupita msikiti anaposikia hayya ala swala, hayya ala fala, hawezi pita msikiti, anaingia anaswali, ndio anaenda safari yake, kwa sababu misikiti yote nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Muislamu anaweza ingia tu Kiislamu yoyote, kama msikiti yote ikiwa yeye anaingia tu.
Msikiti yoyote, any mosque,
Msikiti yoyote ukisikia swala imesimama, hayya ala swala, hayya ala fala, imesimama sala, ukapita ati unaenda msikiti wako town, utapata dhambi. Unafaa upate jamaa pale, kwa sababu jamaa iko na thawabu nyingi. Sala imesimama na uko pale, ingia wai, alafu toka nenda safari zako. Ndio Uislamu. Kwa nini misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio nyumba ya mtu? 72:18 Qur'an.
Okay, sawa, kitambo some hapo. Si, kwa Kristo hakuna ama kwa Wakristo naye, kwa hiyo hatuwezi pata hiyo kitabu hapo kwa Wakristo.
Kitabu gani?
Kunaona kama wamenisomea hapa. Sasa kwa Wakristo hakuna.
Mahali Wakristo walianza.
Yeah.
Nitakuonyesha tu saa hii 72:18.
utapewa. Na kwa hakika 72 ndio hii 18 ndio hii, angalia hapa hii.
Na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Basi msimwabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Mnasikia misikiti yote inakuwa ni ya Mungu. Ndio unaona kila msikiti tunaingia. Sasa nimekuonyesha kwa Qur'ani Wakristo ndio waliojiita.
Walijiita wenyewe.
Walienda wakajiita Wakristo, sawa eh? Waislamu sijakuonyesha 22:78 Qur'ani. Alafu nije kwa Biblia hiyo nataka nikuonyeshe.
22:78 inasema, angalia hapo 22:78 Qur'ani.
22:78 Qur'ani. Waislamu nao nani aliwaita Waislamu? Ndio tunataka tujue nao.
Angalia 22:78. Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Kama yeye
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
wala nayo
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
Na si kumbe aliyetuita sisi Waislamu ni nani?
Mwenyezi Mungu
Lakini Wakristo wao ndio walifanyaje?
walijitoa pale, wajiita
Walijiita
Walijiita. Sasa walijiita wapi? 11:26 kitabu cha Matendo ya Mitume. Sikiza habari namna zinavyokuja, na ningepata implemento ingekuwa mzuri, ndio tufagilie.
Manto implemento hiyo kitabu nyekundu lete 11.
Safiri 26. Sikiza habari.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnabas, akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
11 25. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na kuwafunza. Unaona mahali walijiita ni huko Antiokia.
Antiokia.
Ndio wameitwa nani?
Wakristo.
Sasa sisi tumeitwa Waislamu na Mwenyezi Mungu. Hawa waliitwa Wakristo na akina nani?
Kina nani?
11:26 Matendo ya Mitume.
Mitume.
Piga fanusi yake aone.
Fanuzi.
Mbona vitu tu viko wazi?
Wazi maana.
Vitu viko wazi na walioandika vitabu alhamdulillah wametuwekea kila kitu wazi.
Sa
11:26 muonyeshe fafanusi yake aone nani aliwaita Wakristo.
11:26 sawa? 11:26 ndio hii.
Fafanusi yake muonyeshe.
Sawa? 26 ndio hii.
Fafanusi yake ndio hii.
Ufafanuzi ndio hii. Wakristo maana yake wafasi wa Kristo.
Wakristo.
Hilo ni jina la kupanga.
Kwanza hilo jina Wakristo jina la kupanga.
Hilo ni jina la kupanga waliolitumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wanafunzi katika kuwaita wafasi wa Yesu.
Katika kumbe hao waliowaita.
Nione hii Bible.
Anataka kuikagua kama Biblia.
Hii ni ya Katoliki.
Mfungulie hapa aione.
Hii ni ya Katoliki bwana.
Fungulia hapa aione vizuri.
Baba ya makanisa na mama ya makanisa.
Angalia mpaka nini zao, details zake unaweza chukua, unaweza piga picha ukachukua details zote.
Angalia, hii ni Biblia.
Ngoja kabla hujafika huko.
Mwanzo.
Hii Biblia takatifu, wachapishaji wako hapa, details zao, PO Box, kila kitu unaweza chukua.
Angalia hapa. Bible Society of Kenya. Bible Society of Tanzania.
Kila kitu unaweza chukua ukawapigia simu ukawauliza hii Biblia mmeandika nyie ama nini?
Sawa? Umeona?
Unaona kila kitu wameweka.
Hata walikataa sawa tu. Wengi walikataa. Sio wewe kwanza.
Hii ni Biblia ambayo inatumika na Wakatoliki, iko na vitabu 78. Hii ingine iko na vitabu 66 kwa sababu walinyofoa nyofoa katika ile ya Katoliki.
Ama tukutolee kitabu nyingine African Bible.
Unaona walinyofoa nyofoa.
Iko sawa?
Haya, weka swali lingine kwa
Nitaenda confirm mwenyewe.
Haya.
meza.
Sina swali yangu ilikuwa ni hilo basi.
Lete swali lingine.
Una swali lingine? Asante, karibu sana na uwe Muislamu. Nafasi ya kuwa Muislamu ndo hii.
Usijiite Mkristo,
Sawa?
No, sasa
Muislamu. Na Mungu anasema Muislamu.
Uwe Muislamu manake
Sasa kuwa Muislamu.
naenda nitafute kitabu yenyewe nisome kama okay, sorry, ile tumesema ni kitabu gani wa Mkristo?
Hii ni
Matendo ya Mitume 11:25.
25.
Usome hiyo kisa yote utaona. Na alianzisha hii Ukristo ni bwana mmoja akiitwa Dr. Paulo, ndio mwanzilishi wa Ukristo, kwa sababu anasema ijapokuwa mko na walimu 1000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi, kwa sababu mimi Paulo ndimi niliyewazaa katika Kristo.
Na baba wengi ndio niliyowazaa katika Kristo.
4:15 kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
4:15 Wakorintho wa kwanza inasema
Huyu ndio kigogo wa Ukristo. Yaani bila Paulo Ukristo haumo, kwa sababu Yesu akiondoka hakuna kitu aliacha kama Ukristo.
Ulikuja na Paulo, na ndio unaona kanisa ya kwanza wameweka ni Roman Catholic. Hizi zingine zote wametoka kwa Roman Catholic. Usidanganywe na mtu ati kuna kanisa haijatoka kwa Roman Catholic.
Angalia sasa.
Zote zimetoka kwa Roman Catholic.
4:15.
Yoyote unaona, sikiza.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi.
Kwa nini?
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Kwa njia Sikiza, yeye anasema ndiye amewazaa kwa njia ya Injili katika Kristo.
Paulo ndio baba yenu.
Yeye ndio baba yenu katika Injili. Maanake yeye ndio kawazaa. Ukisikia Kidumi amesema mimi ndio nimekuzaa, maanake ndio Alwata ndio mwenyewe. So Paulo ndio amewazaa nyinyi katika Ukristo, kwa sababu wakati wa Yesu hamna.
Hamna Ukristo wakati wa Yesu.
Yeye ndio akakuja akaanzisha, na ikawa yeye ndio kiongozi wa hiyo dhehebu, na ilikuwa inaitwa Paulinity ukisoma vizuri. Wakaja wakageuza, wakaona ikienda hivyo haitafuata, haitakuwa wafuasi wengi, wakaweka Christianity. Kwa sababu gani? Jina la Yesu ni kama brand ya kuuza kitu siku hizi. Hivi wewe ukiwa mganga tu, alafu uganga wako uweke kwa chupa, useme in the name of Jesus, ukuja mnitembelee mimi nitawaponya kwa jina la Yesu, watu wote watamaminika kwako, kwa sababu umetaja jina ya nani?
Yesu.
Na wakija uwapatie uganga, ndio hivyo, kwa sababu wewe umetumia jina Yesu. Imekuwa ni kama kitu ya kuuzia product. Habari vizuri eh?
Umeelewa? Sasa endelea kujipanga, endelea
So karibu kwa Uislamu, nafasi iko.
Mpaka nisome kwanza ndio.
kujipanga. Maisha ni yako, endelea kujipanga.
Usiseme ati hauna nafasi kwa Uislamu. Karibu mzee wangu pia. Tukumbushe majina.
John,
Unaitwa John. Asante sana. Original name ni Yahya. Asante sana. Wewe Mkristo Muislamu?
mimi Mkristo.
Mkristo, ongeza sauti tukusikie. Maanake uliniambianga wewe sijui ni evangelist ama ni nani.
Mkristo.
Asante,
Swali yangu ni mnasema Paulo ndio baba yetu, na sisi tunaye mtume wetu ambaye mnamwitanga mtume, wache nitumie jina hiyo, ambaye ni Yesu Kristo, na aliandika vitabu vinne hapa. Sasa hiyo nayo mnasema ni baba yetu namna gani? Na tunaye baba ambaye aliyo juu anaitwa Mungu.
Asante sana. Kwanza Yesu hajaandika vitabu vinne. Point of correction.
Ameandika ngapi?
Yesu hajaandika hata kitabu moja.
Hata moja hajaandika, hata moja hajaandika,
Ameandika ngapi?
Yesu hajawahi andika kitabu hata moja.
Right.
Hajawahi andika Yesu.
hajaandika.
Mathayo ni ya nani?
Mathayo ni ya Mathayo mwandishi, sio ya Yesu.
Mathayo ni ya Mathayo, ni ya Mathayo.
Yesu hajaandika kitabu hata hiki hata kimoja. Yesu hajaandika. Hata wale wachungaji, Luka ni yeye ameandika mwenyewe Luka,
Na Luka?
Na daktari wa kienyeji.
sio Yesu ameandika. Yesu hajaandika kitabu chochote katika vitabu ambavyo viko, Yesu hajaandika. Kama uliambiwa kanisani Yesu aliandika, pole sana. Yesu hajaandika. Pili, sisi tumesema hakuna kitabu ya John imeandikwa na John, haijaandikwa na Yesu.
Hakuna?
Na hata wale wachungaji ambao ni madiko na wale wakubwa wazito wanajua Yesu hajaiandika kitabu hata kimoja. Yesu hajaandika.
Na viliandikwa baada ya Yesu hata
Na ziliandikwa kwanza Yesu baada ya kwenda kabisa ndio zimeletwa.
Na si ulisema Yesu alikufa? Aliandika akiwa kaburini.
Maana mzee wetu amestuka kusikia Yesu hajaandika kitabu. Kumbe alikuwa anahubiriwa kila siku Yesu ameandika, Yesu hajaandika.
Bwana.
Ndio ni sawa, sijastuka sana.
Asante. Sasa sikiza, tunaposema sisi tumesema Paulo anasema mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo.
Sasa
Tukasema yeye ni baba lao, maana yake yeye ndio mzazi wenu katika Kristo, kwa sababu anasema ijapokuwa mko na walimu 1000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi. Unasikia? Sikiza hiyo aya 4:15.
Iko aya.
Hebu isikie, irudie pole pole usikie.
Angalia 4 aya ya 15.
Sikia ndio usikie vizuri.
Ndio usikie.
Yeye ndiye anajiita baba.
Ninaelewa vile ambaye aliingia na vile ambaye alienda Antiokia na vile ambaye alienda akakutana na Yesu ni sawa.
Nafasi.
Tulia tu utapewa.
Sasa sikiza, yeye ndiye anajiita baba, sio sisi tunamuita, ni yeye.
Sasa
Hebu sikia andiko inasema.
Yeye kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi.
Sikiza, mtu akikwambia hauna baba wengi, malizia usikie.
Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo.
Sikiza, anakuambia hamna baba wengi kwa sababu mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo. Maanake Paulo ndiye anajiita baba, sio sisi tunamuita, yeye ndiye anajiita kwa Biblia.
nina swali.
Haya.
Hiyo swali tu ninamuuliza hii kitabu ya Matthew, wacha tuanze Matthew tu. Unaona? Hii kitabu ya Matthew iliandikwa ni nani?
Matthew, turudi hapo.
Unaamini Biblia gani? Hii ni ya unaamini gani?
Tuende hapa. Angalia Ali, hapa hapa, fungua Mathayo 1:1.
Sasa Catholic ninajua
Soma tu hapa 1:1.
Wacha nisomee kitabu yao Protestant.
Haya.
Hata hii iko sawa, ni maneno kidogo kidogo tu ambaye haiko hapa.
Hata hii iko sawa? Iko sawa. Okay, ubarikiwe sana.
Ni Biblia lakini kuna maneno ndogo ndogo ambaye haiko hapo.
Oh, kumbe iko haya. Mathayo 1:1.
Moja moja.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Hapo juu ndio anataka ajue. Mwandishi haijasema ni nani jina.
Oh, Injili. Injili. Injili kama alivyoandika Mathayo mtakatifu.
Hii ni ya Mathayo ndio ameandika, sio Yesu.
Basi.
Sio Yesu ameandika.
Sasa ni sawa, twende pole pole. Sawa. Kama imeandikwa, nguvu na uwezo ulitoka wapi? Ndio yaandike mtume huyu.
Wakufanyaje? Aandike. Hatujaelezwa, Biblia haijaeleza.
Hajaelezwa.
Hamujaelezwa.
Biblia yenyewe haijaeleza.
Hajaeleza bado.
Ijaeleza kwa sababu Mathayo hata mwandishi ni mwingine, sio yule ambaye walikuwa na Yesu.
Huyu ni mwingine.
Huyu ni mwingine mwandishi tu. Maanake inasema Injili kama alivyoandika Mathayo.
Aya, ngoja, ngoja.
Naam.
Kitabu ya Qur'ani naye mwandishi ni nani?
80:11 Qur'an.
80:11 inasema.
Sikiza vitu sasa, ndio imekuja bahari kubwa sasa.
Swali safi mwanangu. Mzee wangu anauliza swali.
Bahari kubwa sasa.
Siku hizi ni kama amenyoroka nyoroka kiasi.
80:11.
80:11 inasema.
Kunyooka na mimi sawa. Wacha kwanza niwache kuongea sana.
Angalia hapa. 80, angalia hapo. 80 aya ya 11.
Wewe soma. Soma.
Si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu wacha Mungu.
Malaika ndio wafanyikazi hiyo.
Ngoja, ninauliza swali lingine. Twende Agano la Kale. Tukienda kwa Agano la Kale, Musa ana vitabu ngapi kwa hiyo Biblia?
Musa ana vitabu, Musa ana kitabu kimoja kinaitwa Taurati.
Alikuwa na kitabu moja, Injili, Taurati.
72 17:2 Qur'ani.
17:2 inasema Musa alipewa kitabu moja moja peke yake, akapewa Taurati, hakuna nyingine amepewa.
2 Qur'ani. Musa ana kitabu kimoja kinaitwa Taurati. 17:2 Qur'ani.
17 17:2 Qur'ani.
2 Qur'ani.
Babu kumbe mzee amekuja kuelewa. Na tulimpa Musa kitabu,
Sikiza, sio tulimpa Musa vitabu, tulimpa Musa kitabu.
vitabu, kitabu.
Kitabu ni singular. Sio tulimpa Musa vitabu, tulimpa Musa kitabu ambacho kinaitwa Taurati.
Kitabu.
Alipewa kitabu. Biblia inasemaje? 4:4 kitabu cha Malaki. Ngoja tumalize hiyo, alafu uulize swali.
Ninaelewa, narukaruka kwa sababu ninaelewa.
Oh, tungekudhibitishia hapo
Unaona, ninamuuliza na Injili ya Yesu, Injili ya Yesu ni nani ambapo ameanzisha na akaendelea nayo?
Injili ya Yesu alianzisha
Yesu Kristo unajua alihubiri miaka mbili ama mitatu hapo hapo, si ndio?
kabisa kabisa.
miaka 33 bwana.
Sasa hizo vitabu alikuwa akihubiri, ni nani ambaye ameteremshiwa? Ni nani ama imeandikwa ni nani?
Hicho kitabu ama hizo vitabu?
Asante, asante. Swali yake nzuri na nitakujibu saa hii saa hii.
Ni
Haya, 4:4 Malaki kwanza tumalizane na mambo ya Musa.
Mambo ni ya Malaki 4:4 kuhusu kitabu cha Musa.
so
Ikumbukeni Taurati ya Musa.
Ikumbukeni Taurati ya Musa. So Musa alipewa kitabu moja, funga. Nataka tujue kitabu ya Yesu gani alipewa 3:3 Qur'ani.
3:3 Qur'ani nasema.
Sikiza habari zimo
Allahu Akbar. Babu babu kaelewa kweli. 3:3.
Qur'ani.
Korani ama Biblia?
Kwa Biblia atakuja, usio na wasiwasi. Kitabu ya Yesu, sikiza habari yake.
Amekuteremshia kitabu kwa haki
Amekuteremshia kitabu kwa haki.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati
Aliteremsha Taurati ambayo ilipatiwa Nabii Musa alayhi salamu, na Injili ambayo ilipatiwa Yesu.
na Injili,
So Yesu ameteremshiwa Injili ambayo ni kitabu kama hiki hiki hivi.
kitabu kimoja.
Yesu alikuwa na Injili yake.
Kani?
Injili yake. Si ilikuwa yake, amepewa na Mungu.
221 ama
Alikuwa amepewa na Mungu Injili. Injili maana yake anawahubiria habari njema.
Ndio hiyo alikuwa amepewa na Mungu.
Na hao wengine walipatiwa ni nani?
Wengine.
Nani?
Ai, hatujui.
Haya. Leta Biblia. Iko. Sikiza, Yesu anauliza, wengine wengine wako na injili zao.
Nani aliwapatia? Oh, injili.
2:7 wa Galatia.
Mambo ni ya Wagalatia 2 aya ya 7 inasema.
Ya 7. Tuulize hao wengine nao mainjili zao wametoa wapi?
Ukisikia Wagalatia ujue ni walokole.
Maanake wao wanasema wana injili pia hao wengine. Sikiza vizuri.
Ukisikia Wagalatia ni walokole ujue.
2:7.
2:7 mambo ni ya Wagalatia. Taelewa tu mzae. Hii 2:7 inasema mambo ni ya Wagalatia, bali kinyume cha hayo.
Angalia vizuri. Mbali kinyume cha hayo.
Mimi najua, wewe sema tu.
Bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa.
Ukikosea utaona mimi nikilalamika.
Paulo anasema yeye naye akapewa injili yake ya watu ambao hawakati ngozi, hawatahiri.
Kama wewe umetahiri huwezi.
Si ngozi hii.
Ni ngozi gani?
Wewe ndio hiyo. Ndio hiyo hiyo. Kwani kitu gani kinatahiriwa?
Ni ngozi gani? Hebu
Ndio hiyo hiyo.
Ni roho.
rudia usikie ni ngozi gani? Hebu sikia kama roho inatahiri. Sijui roho zinatahiri.
Roho inatahiri.
Ni roho.
Hebu rudia.
Ni ngozi ya kutahiri.
Sio hii makende.
Rudia, rudia tusikie.
Ndio hiyo hiyo.
Mimi ni mzee nikisema
Sawa sawa sawa, hakuna shida. Hakuna shida.
Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo.
na mpango yake.
Hakuna shida. Hebu rudia, hebu rudia vizuri.
Sasa niseme ukweli.
Hebu rudia vizuri.
Wacha hitu na
Bali kinyume cha hayo walipoona kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa,
Teremka. Kumbe Petro alipewa injili ya watu wanaotahiri
na Paulo akapewa wasiotahiriwa.
na Paulo akapewa wasiotahiri.
Hapo sasa mnanichanganya nyinyi.
Ni Biblia sio sisi.
Aya, basi enda ujiandae ukuje kesho na Biblia yako.
Ni Biblia sio sisi.
Manake mimi najua usaanza kuelewa.
Kutahiriwa ni kutahiriwa kwa roho.
Roho haitahiriwi.
Inatahiriwa na kisu gani?
Roho haitahiriwi kwa sababu sijaisikia Mkristo akiniambia ameenda kutahiriwa kanisani roho. Mimi sijaisikia huyo.
Kuna swali lingine.
Na ni kama ile mnaambianga watu, unajua kiatu ni ya roho, sio kiatu ya mwili.
Ngoja kidogo
Roho ivai viatu.
we
So, ulisema swali moja, sasa hivi unaongeza.
moja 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 moja.
Haya, moja leta.
Inasema hivi, muna hakika ya kwamba kama kuna Roho Mtakatifu?
Swali yake nzuri. Je, tuna uhakika kuwa kuna Roho Mtakatifu? Qur'ani 16:102 kama sijakosea hiyo aya.
16:102 inasema.
Suratu Nahli.
Haya.
Je, tunaamini kuna Roho Mtakatifu sisi Waislamu? Sikiza vitu.
Tunaamini tena 100 kwa 100.
Yaani vitu vimo. Sikiza vizuri.
16:102 inasema sema Roho Takatifu,
Sema. Yaani Qur'ani inatuambia tunakubali kuna Roho Mtakatifu. Tena Roho Mtakatifu sio ule wa nini? Sikiza habari.
Roho Takatifu yani Jibrili ni Gabrieli.
Sisi tunaamini anaitwa Malaika Jibril, Roho Takatifu.
Jibrili au Gabrieli.
Sisi tunaamini yuko. Na tumeelezwa na Qur'ani.
Swali lingine mzee.
Unaona maswali, jiandae kesho.
Leo tunataka tukufanye kazi.
Ngoja, mnanichanganya.
Wewe umetuuliza hivi.
Na hivyo vile ambaye mumesema mumeitikia.
Pengine ni vitabu na kuchanganya sio sisi.
Kabisa. Kwa sababu umetuuliza na tukakupa ushahidi.
Sasa ninamuuliza ya mwisho. Mnaamini ya kwamba Kristo alikufa msalabani na akafufuka akaenda juu mbinguni?
Asante sana.
Swali nzuri sana. Qur'ani 4:157.
157. Hey, swali mzuri baba. Na kila siku uje uulize swali kama hizo. Watu wapate elimu bana. Sikuwa nafikiria namna hii bana.
Uliza. Nikiuliza kando kando ambayo
Qur'ani 4:157 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume Isa mwana wa Mariamu.
Rudia tena kidogo.
Kwa ajili ya kusema kwao, kuna watu walisema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndio.
So Qur'ani imetuambia
Walifanyika nini?
Ilifanyika nini?
hakuuawa wala hakusulubiwa. Ilifanyika nini?
Walifanyika.
Teremka sasa.
Mimi naamini alikufa.
Unajua sasa umetuuliza sisi.
Sawa sawa.
Sasa tuwakujibu.
Wacha ninyenyekee kidogo ndio tende mzuri.
Au umetuuliza nyinyi Waislamu mnaamini Yesu alikufa akafuka, ndio tuwakujibu. Malizia sasa.
Mumesema
Bali walibabaishia mtu mwingine wakadhani Nabii Isa, na kwa hakika wale waliohitilafiana katika haka hiyo ya kumua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hili la kusema kauawa.
Teremka.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kweli wakamua Nabii Isa, isipokuwa wanafata dhanna tu, na kwa
Ila na kwa hakika
yakini hawakumuua,
kama hawakumuua kulifanyika nini? Ndio anauliza, malizia.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Basi tunaambiwa alinyanyuliwa kwa Mungu.
Alinyanyuliwa na Mwenyezi Mungu.
Yaani kaburini nani ambaye aliyovuvuka kukaonekana malaika?
Sina habari hiyo sasa, sina habari mwenye
Hiyo wewe ndio tufundisha.
Kwa sababu kufufuka kwake Mariamu Magdalena na Maria yule ambaye alikuwa ametolewa mapepo saba walienda kaburini asubuhi mapema
alifufuka.
Story nzuri.
kwenda mahali pale wakakuta ya kwamba amefufuka.
Oh, wakapata kuna mtu amefufuka, eh?
Amefufuka.
Si ndio hiyo?
Yesu, mimi sijui kama ni mtu, mimi najua ni Yesu.
Oh. Hiyo sina habari kwa sababu Yesu alisemaje? 12 Mathayo 38. Yesu alikuwa ametangaza mambo yake kitambo.
12. 38 mambo ni ya Mathayo.
Yesu alitangaza, sikiza vyenye Yesu alitangaza yeye mwenyewe.
Angalia huko eh.
12:38 Mathayo.
12:38 mambo ni ya Mathayo inasema.
Na umuonyeshe asije akasema hajaona eh.
Mkienda kando utaona mimi nikilalamika.
Haya sawa, haya.
Au sijali.
Si ati nauliza swali ambayo mimi sijui.
Ukujange mapema kila siku eh.
Sawa.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Eh. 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 Wameenda kwa Yesu, anamwambia Yesu, tunataka kuona ishara kwako.
Akajibu akawaambia, umesikia hiyo maneno kweli?
Rudia hapo mwanzo ndio asikie.
Hebu rudia.
Ama
Rudia, rudia.
Ndio tumalizie, maanake maswali mengi.
ulienda kibarua?
Kuna mtu ameniambia na
Nimeenda kibarua hapo, nimeenda kibarua.
Usiende mapema kibaruani.
Sawa, sawa, sawa.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Ehe. Eh. Ehe. Yesu anawaambia,
Hiyo iko kando kidogo na swali yangu.
Haijakuwa kando.
wewe umeuliza swali ndio nakujibu.
Nimeuliza hivi.
Umeuliza huyu aliyefufuka katika Biblia ni nani? Na mimi nikakwambia Yesu anasema ishara yake ni kama ishara ya
Yona.
Ya Yona.
Yona wakati alikuwa kwa tumbo ya samaki siku tatu.
Nimeelewa.
Ndio nataka tuelewane, ndio tuone kama Yesu anasema ukweli.
Hiyo yote mimi najua. Najua yote.
Ndio ujue na mimi nijulie hapo. Alikuwa hai ama alikuwa maiti?
Alimezwa akaenda akatapika. Alikuwa ndani.
Ndani ya tumbo ya samaki Yona alikuwa hai ama maiti?
Ndani Biblia inasema ya kwamba ndani alikuwa kuzimu, bali mwili wake hukukuwa umekatika.
Imeandikwa wapi?
Nauliza hivi, ndio nataka tumalize hiyo.
Akaenda kwa tumbo ya samaki.
Ndio nauliza, Yona akiwa kwa tumbo ya samaki alikuwa hai ama alikuwa maiti?
Alikuwa hai.
Asanti.
Asante.
Naye Yesu anasema mfano wake ni mfano
Wa Yona.
wa
Kwa hivyo hajakufa.
Si ndio anasema, sio mimi. Yesu anasema mfano hajakufa kwa sababu amesema mfano wangu ni kama mfano wa Yona.
Hajakufa.
Yona alikuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi. Hivyo ndivyo. Malizia ndio tuende kwa swali lingine.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu na mchana tatu. Siku tatu na mchana atakuwa katika moyo wa nchi.
Yesu anasema mfano wake ni kama mfano wa Yona. Kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo ya nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu.
Katai.
Katika moyo wa nchi.
So kama Yona atakuwa ako hai, Yesu amesema mfano wake ni kama wa Yona.
Katai, sikatai kwa sababu Yesu Kristo kweli vile ambaye mnaosema ninaweza kuweka right nusu. Ngoja nusu, nusu.
100% weka yote.
Alafu kutoka mahali pale nimwambia kwamba kwa sababu ya kufufuka kwake ni kama Yona. Sawa?
Kuna hiyo haijaandikwa unasema.
Unaona? Ngoja si ni huyu nani?
Hiyo haijaandikwa vile unasema, haijaandikwa.
Yona. Yona alibebwa ni samaki akiwa tumboni.
Imeandikwa Yesu amefufuka kama Yona.
Unaona?
Hiyo takuja, acha tumsikie baadake. Maswali naona ni mengi, watu wasikose pia maswali.
Imeandikwa Yesu amefufuka kama Yona. Haijaandikwa Biblia mambo
Maswali ni wengi, usikose, watu wasikose maswali.
Yesu alifufuka.
Fanya hivi, Yesu alifufuka, si ndio?
Alifufuka.
Asante sana. Mimi wala sijakataa Yesu alifufuka. Kama kuna mtu anakataa sijui ni mgani. Yesu alifufuka, lakini alifufuka kivipi? 15:32 kitabu cha Luka. Mbona vitu viko wazi?
12. Yes.
15:32 kitabu cha Luka.
15:32.
Sikiza habari. Kama alifufuka hakuna shida.
Tena kufanya furaha na shangwe ilimpasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa, naye amefufuka.
Naye maana ya kufa na kufuka kwa Biblia ni nini?
Alikuwa amepotea, naye ameonekana.
Kama Yesu alipotea na akaonekana, mimi sina wasiwasi.
Ndio hivyo.
Biblia ndio inatueleza, sio mimi. Unaona? Sasa haya sawa, kesho basi.
Sasa hii lazima niende.
Haya kesho mapema basi.
Kesho sio mimi. Kesho basi. Haya, asante sana. Kesho mapema basi. Wewe umesema umemaliza na ukuje na Biblia yako kesho. Haya, kesho Biblia yako ukuje nayo, haina wasiwasi. Kuna kaka ameniambia hapa ana maswali. Sijui ameenda wapi. Mimi wananiita Salim, wewe?
Jones.
Jones.
Yeah.
John ama Jones?
Jones.
Oh, kuna jina inaitangwa Jones eh? Unajua sijui, unajua nyinyi Wakristo mna majina. Mimi najuanga watu Wakristo wanaitwa John. Hii John ni common, si ndio? Lakini Jones, hiyo sijui kama ni common, lakini haidhuru ndio hivyo. Haya, weka swali yako kwa meza.
Okay, swali nilikuwa nauliza ni kwamba katika dini ya Kiislamu, Yeah.
Naam. Katika dini ya Uislamu.
Naona mnapoomba kila wakati mnapenda kujishudu.
Yaani tunapenda kusujudu, maana yake kupeleka uso chini.
Yeah, uso chini. Na katika dini ya Kikristo naonanga hatufanyangi hivyo.
Hamsujudu maana yake hampeleki uso chini.
Kuna utofauti gani tunapoenda katika Biblia?
Tukienda katika Biblia ni kwamba nyinyi mnaikataa Biblia.
Hatujaikataa Biblia. Hapo ndipo nataka unifafanulie nielewe kwa undani.
Asante. 95:6 Zaburi, angalia na macho yako. Nyinyi ndio mmeikataa tu. Lao mngeifuata tungemalizana mapema. 95:6 Zaburi.
95:6 Zaburi nasema.
Naam.
Njooni tuabudu.
Hii ni ibada. Njooni tuabudu.
Tusujudu.
Kitu ya kwanza katika ibada watu wanasujudu, maana yake wanafanya hivi, wanapeleka uso mpaka chini, ndio kusujudu huku.
Tupiga magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Ukimaliza kusujudu ndio sasa unakuja unakaa chini unapiga magoti. So nyinyi mnafanya shortcut. Hamtaki kusujudu, mnataka kupiga magoti.
Okay, sasa hapo, okay. Swali lingine nauliza hapo. Yale maji mnayotumia kunawa miguu wakati kwa mfano mtu ameenda msalani ama anataka kusali, katika Biblia inamaanisha nini? Katika Biblia inamaanisha nini?
Sisi
ama katika dini ya Kiislamu iko na ishara gani?
Hii katika Uislamu kwanza ndio ukuje kwa Biblia.
Kwa sababu mimi naelewa kwa mfano kama mtu ameenda haja ndogo anafaa kutumia tishu. Unaona? Lakini nyinyi kulingana na dini ya Kiislamu naona mtu ananaka mkebe akiwa na maji. Sasa okay, hapo ndipo nataka nijue iko na maana gani? Maana yake ni kumaanisha mko na utofauti nini, mko tofauti na Wakristo ama aje? Kwa sababu sisi tuliumbwa kwa mfano mmoja. In short, we were created on the same image.
Tuko na tofauti kubwa sana. Sisi tunapoenda haja kubwa haja ndogo huwa tunatumia maji, na wakati unaenda haja ndogo haikubaliki uwe unasimama isipokuwa kwa dharura. Sawa?
Hii haja ndogo haufai kushikilia.
Haufai kushikilia kwa ati umesimama hivi ati tatatata. Hiyo inaenda kwa dharura. Tulia, na si umeuliza sana kufunza. Si unapouliza mimi nakufunza.
Naelewa.
Katika haja ndogo tunapoenda sisi tunachuchumaa vizuri hivi, unatoa mzigo wako vizuri, unaenda haja ndogo. Kwa nini ukichuchumaa kuna nini ziko huku zote zinafunguka, ile haja ndogo yote inatoka. Lakini wakati unaenda haja ndogo ukiwa umesimama, unafanya hivi, unamaliza, unarudisha, ukiendelea unapata ile nguo yako ya ndani kuna matone ya haja ndogo imeendelea kutoka. Kwa nini? Wakati umesimama inabidi unafanya yani ni kuilazimisha itoke. Kwa sababu binadamu alivyoumbwa, na ndio unaona ukiwa umesimama hivi ukitembea haja iwezi kutoka, labda uwe mgonjwa. Lakini ukichuchumaa vizuri hivi unafungulia zile breaks zote zinakaa ziko wazi, haja inatoka yote. Namna binadamu alivyoumbwa, Hata wanyama.
Hata wanyama.
Unanipata? Ndio tunachuchumaa, kisha tunaosha na maji.
Sasa hapo kwa maji sasa
Tunaosha na maji kwa sababu mkojo ni waste ya mwili, maanake ni najis. Waste maanake najis, ile kitu tayari mwili isaokota kila kitu imemaliza. Hii ni waste. Hiyo waste inakuwa ni najis. Ikikuguza haufai kuswali nayo, inafaa unaosha na maji hiyo sehemu.
Zenyewe za mkojo hizo.
Una hiyo chemichemi hizo ni ya mkojo, ndio tunaosha pale mbele na maji. Sawa? Na huku nyuma pia tunatumia maji kwa ajili ya kutoa uchafu. Kwa sababu tisho zimekuja juzi. Wakati wa Yesu alitumia nini?
Hebu tusomee kwa Biblia.
No, enda kusomea tu.
Kwa wakati wa Yesu, wakati wa Yesu tisho zilikuwa?
Siwezi jua.
Ala, kampuni za tisho zimekuja juzi.
Akina Chandaria.
Ala, tisho imekuja juzi duniani, hata teknolojia yake. Mambo ya tisho juzi. Wakati wa Yesu hakuna teknolojia ya tisho. Sasa walitumia nini hawa? Walitumia maji. Sisi tunaambiwaje Qur'ani 5:6? Tuanze vitu hapo asikie. Maji usafi. Sijui mbona mwaiogopa hii maji mno.
Acheni kuogopa maji jamani.
Maji hata mkiogopa basi chemsheni kidogo yawe na warm.
Jamani, angalau ya moto.
Mwogopa tu maji, maji ndio nature ya wanadamu.
Maji ni uhai jamani. Anasema Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali,
Enyi mliamini, mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni. Mnatumia maji kuosha. Malizia.
na mpaka vichwa vyenu na miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni.
Na mkiwa na janaba mnaoga. Janaba ni wakati unalala na mke wako, kuna jasho inatoka kwa mwili, inafaa uoge mwili mzima.
Ukishamaliza shughuli ama
Ukishamaliza shughuli unaoga, na kabla hata hujaanza shughuli pia unaoga. Inatakana muwe wasafi. Mkiingia kwa shughuli na mkitoka pia mnaoga, mnakuwa wasafi. Malizia.
Na mkiwa wagonjwa mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni,
Au mmoja wenu ametoka chooni, mnaambiwa lazima mtumie maji kwa ajili ya kutoa ile uchafu yote itoke. So sisi tumeamrishwa kutumia maji. Funga hiyo, lete Biblia hapa. Waebrania 9:10. Twende na yeye pole pole tu ataelewa.
Na hapo katika kusali. Kwa hivyo nyinyi mnapaswa kwanza lazima uwe msafi ndipo anza kusali.
Ya kutawadha, unatawadha kabla hujasali. Yaani unaosha mikono yako. Hiyo ni sheria Mwenyezi Mungu ametupatia. Sheria ya kuingia kwa msikiti unatawadha. Yaani maana yake unakuwa msafi. Iwe umeoga hujaoga, lazima kutawadha. Kutawadha na kuoga vitu mbili tofauti.
Hapo sijaelewa hapo.
Yaani kuoga unaoga mwili wote, kutawadha ni baadhi ya viungo. Unaosha unasukutua mdomo, uso, mikono mpaka hapa na miguu. Ndio unaingia kwa msikiti kusali.
Nyinyi si huo mnasema ya kwamba usafi ni wa pili kutoka kwa uungu.
Hiyo ni kutawadha. Mnasema cleanliness is secondariness to God.
Godliness, yeah.
Si ndio hiyo? Sasa sikiza 9:10 Waebrania.
Anasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Hii ni sheria ya jinsi ya mwili tu, sio mambo ya kiroho, hapana. Hii ni mambo ya kimwili tunaongelea. Sikiza.
Vyakula na vinywaji,
Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, unatumia sehemu mbili. Malizia.
na kutawadha kwingine kwingine.
Na kutawadha kwingine na kwingine, sehemu mbili unatawadha. Unajua maana ya kutawadha?
Nimeelewa hapo.
Unaosha hizo sehemu zinakuwa safi.
Usafi muhimu.
Usafi muhimu, usafi inakuwa kitu muhimu, na ndio hivyo unatumia usafi.
Sawa, nimeelewa.
Kuanzia leo unabeba mtungi unakuwa msafi, na watu wakikuona ukibeba mtungi watadhani Muislamu, kumbe Biblia inakufunza Uislamu. Karibu katika Uislamu.
Nimeelewa.
Sema bismi lahi.
Bismi
Kwa unakuwa Muislamu hivyo. Unajua nafasi iko na time ndio hivi. Tulia kidogo.
Kidogo.
Aya, wanakuita nani?
Michael.
Michael. Asante sana. Muislamu, Mkristo?
Katikati.
Katikati. Siku hizi umehama. Unajua uzuri hii mkutano, watu wanakuja wakisikiza mwisho wana. Hata huyu mzee unamuona hapa, mwanzo alikuwa anakuja na fujo. Huyu hata namuogopanga kumpa mic, alikuwa na fujo. Siku hizi anakuja anauliza swali mbili tatu anatulia. Maana yake mambo imeanza kuenda ikifunguka pole pole. Mwisho utampata msikitini huyu inshallah. Maana yake haki haifichiki. Haki inawekwa mchana, inawekwa para uwanja.
Kurani inasema maji ni usafi, inafaa utawadhe kabla ya kuswali. Hiyo hiyo Sura Maida hapo 5 kuanzia 7 hapo 6 nafikiria, inasema pia unaweza oga na mchanga.
Hakuna mahali Qur'ani inasema uoge na mchanga, inaitwa kutayamam.
Tayamam.
Tayamam ni kitu ya dharura. Nanipata vizuri, inaitwa dharura.
Na kujitoharisha.
So
Haijasema mchanga.
ndio nimekueleza, imesema mchanga, sio uoge na mchanga. Hapana, hakuna aya inasema uoge na mchanga. Soma, haijasema uoge na mchanga.
Soma.
Anasema Mwenyezi Mungu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Utaogaje na mchanga?
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali, basi osheni nyuso zenu mpaka na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpaka vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa amo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji, basi kusudieni tayamamuni udongo mchanga ulio safi na kuupaka nyuso zenu na mikono yenu.
Sikiza, kwanza unaambiwa ni kutayamam, sio kuoga, na unakusudia ni sawasawa kuwa umetawadha, lakini ni kwa sababu umekosa maji.
Ni kutawadha.
Tunapatiwa option plan B.
Plan B hiyo.
Udongo.
Udongo sio hili mmekanyaga
Udongo utumike
Mchanga tena ulio safi,
chini ya mti safi,
udongo
tena unaupaka kwa mikono na uso basi, alafu unasali ndio upate nafasi ya kusali. Ukitoka hapo ukienda upate maji, unaoga, unatawadha. Hii ni dharura, inaitwa emergency.
So tuseme kwa mfano hujapata maji, umeenda hizo haja, unaweza tumia bado mchanga. Inasema ukikosa tafuta mchanga ulio safi.
Mchanga hautumii katika sehemu ya siri. Sikiza haya inasemaje? Haijasema utumie katika sehemu za siri.
Hii ni kwa niaba ya kutawadha.
Umekosa maji.
Hii ni kwa niaba ya kutawadha.
Kama maji ya kutawadha hayapo,
Kama maji ya kutawadha hayapo, ndio unatayamam kwa mchanga msafi. Sio mambo ya kwenda kwa choo, hapana. Mambo ya kwenda kwa choo hizo habari zingine, hiyo jambo lingine kando kabisa.
hiyo jambo lingine.
Ukikosa maji ya kwenda kwa choo, unaweza ukatumia karatasi, unaweza ukatumia matawi, unaweza ukatumia tissue, kwa sababu ni dharura. Inaitwa emergency. Uislamu sio dini ambayo imewekewa ati mazito ambayo mwanadamu hayawezi, hapana. Ni kama unaona gari zinapotengenezwa, kuna mlango inawekwa pale nyuma, sio mlango, inawekwa windscreen kubwa, inaandikwa emergency door. In case ikitokea ajali mnaweza pitia pale, lakini kama hakuna ajali upitie pale utapatana na karao.
Naam. Ulisema tusiulize sana maswali ya hadithi.
Unajua hadithi labda uwe uko nayo na uko na kitabu ya hadithi, kwa sababu katika hadithi kuna hadithi ambayo ni authentic na kuna hadithi ambayo ni dhaifu ziko, na lazima uwe na hiyo elimu ya hadithi.
Na uwe na elimu hiyo ya hadithi.
Utatofautishaje ya ukweli ya uongo ni gani? Lakini kitabu ambacho hakina shaka ndani yake ni Qur'an, na ndio tunakileta hapa, kila mtu alete hoja yake ndani mbili mbili Qur'an. Yaani mbona Qur'ani ndio msingi, na ukienda madarasa kitu ya kwanza unafunzwa ni Qur'ani, sio hadithi, kwa sababu hadithi bahari kubwa,
Na hadithi yote ukaguliwa na Qur'an.
na hadithi yote ukaguliwa na Qur'ani. Kama hadithi itapinga Qur'ani, hiyo hadithi inawekwa X, tena inatupwa kwa choo.
Kwa hivyo zilizoko zimeauthorisiwa na Quran.
Lazima ile ambayo iko ambayo authentic lazima iambatane na Qur'an. Mbili mbili Qur'ani, sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Yaani Qur'ani haina shaka ndani yake, na ndio tunaileta hapa. Mlete maswali. Kama mmemaliza maswali katika Qur'ani, basi msilimu tu, mkafunzwe hadithi huko madarasa pole pole, lakini kwanza utafunzwa Qur'ani ndio ufunzwe hadithi.
Elimu ya hadithi ni pana.
Tena ni pana mno. Hata mashekhe wenyewe sio kila shekhe anaogelea kwa hadithi. Kuna mashekhe specific kwa hadithi bana, manake ni elimu pana mno.
Ni elimu
Lakini inaruhusiwa pia kusoma hadithi.
Inaruhusiwa vizuri, lazima uwe na shekhe wako ndio ukague hiyo hadithi vizuri. Manake hadithi watu wanaweza kukuletea hadithi ikakupoteza. Na kwanza inajulikana imepokelewa na nani, nani kaswahihisha hivyo. Lakini Qur'ani hamna. Qur'ani isajulikana kabisa ni ukweli, haina ati kukaguliwa, hapana. Qur'ani iko smart. Wewe lete tu swali yote nga tunawekelea msumari kwa Qur'ani.
So maswali nayapanga
Unapanga eh? So karibu sana kwa Uislamu.
kwa utaratibu.
Asante, karibu sana kwa Uislamu. Mimi najua maswali mmemaliza kwa Qur'ani. Yaani mtu yoyote akileta hoja hapa kwa Qur'ani na tunaweka mchana. Na najua ule jamaa wa Masai Danieli, asante sana.
Wananiita Danieli,
Weka Mkristo Muislamu.
Mkristo.
Awekelea swali para uwanja hapa tusikie.
Swali yangu si kubwa sana, nilikuwa nataka nijibiwe. Sasa kila mtu anasubiri siku ya Kiyama. Je, ni nani atakayewahukumu?
Sisi atakayetuhukumu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye atakutuhukumu sisi Waislamu. Anayefanya vitendo vizuri aingizwe motoni, anayefanya vitendo vizuri aingizwe peponi, anayefanya vitendo vibaya aingizwe katika moto wa Jahannam. Hukumu ni ya Mwenyezi Mungu, ndiye anawahukumu waja wake, kwa sababu yeye katuumba yeye.
Wapi kwa Korani kasema?
Mwenyezi Mungu ndiye anatuhukumu. Hukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Qur'an 33 Suratu Zumar 60
Nani?
39 nianzie humo kama sijakosea.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na litapigwa baragumu atoke roho watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante.
Tena litapigwa mara nyingine, hapo watafufuka wote wawe wanatazama nini kitatokea. Na ardhi siku hiyo itang'ara kwa nuru ya Mola wake, na madaftari ya vitendo yatawekwa.
Sikiza, Mungu ndiye anaweka madaftari ya vitendo. Sikiza habari.
Na wataletwa manabii
na wataletwa manabii na mashahidi wataletwa,
na mashahidi na kutahukumiwa baina yao kwa haki, wala hawatadhulumiwa.
Na Mwenyezi Mungu atawahukumu baina yao kwa haki, wala hawataonewa. Mungu ni hakimu wa haki, ndiye anatuhukumu, anatufufua, kisha anatuweka katika uwanja wa hukumu, kisha anatuhukumu tena kwa haki, wala hatudhulumiwi na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi yeye ndiye aliyetuumba.
Sasa na mimi kama Mkristo nisomewe Timotheo wa pili 4:1.
Ndio uulize swali. Haya. 4:1 Timotheo wa pili.
Timotheo
Timotheo
wa kwanza
wa pili.
Wa pili 4:1 Paulo.
Inasema na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Yesu Kristo atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufufuliwa kwake na kwa ufalme wake,
kwa kufunuliwa
kwake na kwa ufalme wake.
Nani huyu mwenye atahukumu kwa Wakristo? Kwa Biblia nani atakayehukumu?
Kwa Biblia atakayehukumu?
Hapo
Hapa Paulo anasema ni Yesu.
Si Paulo.
Ai, rudia, sio Yesu amesema, kwa sababu Yesu anakataa yeye hata wahukumu.
Nani?
5:45 kitabu cha Mathayo, Yesu anakataa yeye hahukumu. Sasa wewe utamsingizia kwa sababu yeye mwenyewe anakataa. Paulo ndio anamsingizia, lakini yeye Yesu alisemaje? 5:45 kama sijakosea.
5:45.
Msikize habari za Yesu. Mbona habari za Yesu ziko nyepesi mno?
Inasema ili mpate kuwa
Yohana, niangalie Yohana inatoka 5:45. Najua ni 5:45. Yesu anasema mimi si wahukumu mbele ya Mungu, yupo anayewahukumu.
5:45. Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini nyinyi.
Kumbe Yesu anasema kuna watu wanaenda kustakiwa kwa nani?
Kwa Musa.
Rudia.
Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Yesu anasema yeye hastaki watu kwa nani?
Kwa Baba.
Huu Baba nani?
Simjui. Simjui.
Ujui? Baba ujui ni nani?
Aliyekuumba pia.
20:17 Mathayo, 20:17 Yohana, ajui baba nani? Tulia, nataka nimalizana.
Hapo anjasema mwenye atahukumu ni nani hapo? Hatujaona akisema ni Mungu.
Yesu akamwambia.
Goja kidogo ndio tuende pole pole. Mashtaka yanapelekwa kwa nani kulingana na Yesu?
Mashtaka? Sasa pale katika ile wakati ya hukumu, vitabu vitakavyokuwa vinafunguliwa, Yesu mwenyewe ndiye atakayehukumu.
Wewe umesema Yesu atahukumu kulingana na kitabu cha nini? Yesu mwenyewe hajasema, ni Paulo ndiye amemsemea. Tulia, nataka tuende polepole ili tuelewane. Lakini Yesu alipoulizwa anasema yeye hawastaki kwa nani?
Kwa Baba.
Kumbe mashtaka yanapelekwa kwa nani?
Kwa Baba.
Ili afanyiwe nini kwa Baba hiyo mashtaka ikipelekwa?
Basi wacha kwanza nijibu, kwa sababu mwenye aliandika Timotheo ni Paulo ambaye alikuwa ameonyeshwa na Roho wa Mungu ayaandike maneno yale. Yeah.
Ngoja, wala hata sina shida. Tutakuja tutarudi huko kwa Paulo. Sitaki turudi huko kwa Paulo. Nitarudi huko tumalize. Wala sina shida. Nataka tuelewane ili hawa watu waelewe vizuri, sawa? Yesu wewe umetuambia ndiye anaenda kuhukumu, sawa?
Hakika.
Anawahukumu watu kivipi? Yani mtu afanye nini ukihukumiwa?
Aha, sasa kwa sababu unataka nikujibu venye wakihukumiwa venye watafanywa, nataka unisomee Mathayo 25:34 tuone venye atafanya hiyo siku.
Sijauliza venye atafanya.
Si sasa uache sasa uone. Soma hapo Mathayo.
Umeamua kutoa makucha sasa.
Hebu toa tusikie.
Ngapi? Mathayo ngapi?
25:34.
25:34 inasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula. Mpaka
Fika hapo, siku anataka huko chini. Si unaona sasa kuna kundi mbili pale. Kuna kundi moja itakuwa katika mkono wa kuume, kundi lingine katika mkono wa kushoto.
Rudia hiyo haya.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume. Huyu mfalme ni nani?
Mfalme si ni Mungu?
Sio Yesu.
Si Yesu tena.
Sasa tukiingia mambo,
Unajua nataka tuelewe hii aya.
Taratibu.
Hebu Wakristo nyamazeni msikie hii aya. Rudia hiyo aya aliyotoa.
Inasema kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume,
Mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume,
njooni mliobarikiwa na Baba yangu,
njooni mliobarikiwa na Baba yangu. Kumbe ambaye ako na authority ya kuwabariki hawa ndio wakae mkono wa kuume ni nani?
Sasa hapo hata nimepata jibu ya hapo. Wacha nijibu kwanza. Pale mfalme ni Yesu Kristo.
Asanti. Lakini huyu Yesu hana uwezo wa kuwabariki wanaokaa mkono wa kuume, wanawekwa na nani?
Wale watakapokuwa katika mkono wa kuume ni wenye wataingia mbinguni.
Wao wataingia, wamewekwa na nani?
Si watakuwa nabaguliwa kama vile mchungaji
Wamebaguliwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Rudia andiko.
Kisha inasema kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu.
Sikiza, njooni mliobarikiwa na Baba yangu. Sio njooni niliowabariki, hapana, njooni mliobarikiwa na Baba yangu. So Baba asamaliza kazi ya kuhukumu, amewabariki hawa ndio wa kuingia. 20:20 kitabu cha Mathayo. Wewe unadhani tumekuja tu hapa baba? Hebu tuulize Yesu. Yesu, uko na uwezo wa kupatia mtu aingie ufalme wa mbinguni? Sikiza Yesu anasema.
20:20 inasema kwa kuandika, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanaye, akamsujudia na kumwambia neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Sikiza, na ndio tulikuwa tunazungumzia. Sasa Yesu amepatwa live live, anaambiwa agiza hawa wanangu, mmoja aketi mkono wako wa kuume na mwingine mkono wako wa kushoto. Teremka sasa.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Yesu akawaangalia akasema, nyinyi kwanza hamjui mnaloliomba. Malizia.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi?
Mtaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi Yesu?
Wakamwambia, twaweza.
Wakasema hiyo mambo twaweza. Malizia.
Akamwambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto, sina amri kuwapa.
Yesu anasema sina amri kuwapatia. Nani anapeana?
Bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu.
Allah! Kumbe Yesu anasema hii mambo ya kuingia peponi na motoni yeye hana nini?
28.
Utakuja hapa.
Utakuja.
Hawa watu wa jioni wananisumbuangia kitu moja. Tulia tulia, na nisajua triki yao moja. Na Wakristo hapa mgundue triki moja. Huyu amekuja katoa hoja zake, wakati anaona anaenda kujibiwa, mwingine anarusha maneno. Mbona asimsubiri huyu amalize akuje yeye? Ni kwa sababu anataka kudivert watu wasipate jibu. Wasaona jibu linaenda kutoboka, wakajua lazima tulidivert hili, na ndio unaonanga wanarusharusha tu maneno. Na niliwaambia ikifika hii time ndio time yao, ili wakoroge watu wasielewe. Niko na huyu, nikimalizana naye teremka hapa, nitarudi na wewe. Sasa usimuonyeshe huyu kama hajielewi.
Huyu kaja na kitabu chake, wewe una kitabu kaandika. Sasa wewe tulia, nimalizane nawe. Hapa Yesu anatuambia hawa watakaopewa watapewa na baba
Baba yake.
Na baba yake nani?
Baba yake. Kama unataka nikujibu baba yake, anisomee Isaya 9:6.
Hiyo takuja. Isaya 9:6. Nimeuliza, so Yesu amesema hana
Sasa ukitaka kujibiwa baba asome hapo, aone huyo baba ni nani.
Asante.
Jibu iko hapo.
Ni saa kuelewa. Yesu hana authority yoyote ya kuhukumu chochote.
Baba.
Mungu ndiye ako na hiyo uwezo.
Haya, baba ni nani?
Baba ni nani? 20:17 Yohana. Baba nani?
Baba.
20:17 Yohana.
Baba ndiye huyu. 20:17 Yohana.
Yohana. Kaka anaelewa. Unajua wanapoona huyu anataka kusilimu ndio wanarusharusha maneno.
Wanaanza kurusha midomo.
Maanake kaka yuko karibu kusilimu. Sasa wanarusharusha, baadaye waache nikamue pole pole tu.
Tulie.
Tulieni hivyo hivyo. Aha.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akamwambia, Yesu anasema sijapaa kwenda kwa Baba. Tunaangalia Baba nani? Sijapaa kwenda kwa Baba. Aha.
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
Aha. Ninapaa kwenda kwa baba yangu.
naye ni Baba yenu,
Kumbe baba yake ndio baba yetu,
kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ala, kumbe baba ni nani?
Haya, tujibiwe hiyo. Soma hiyo, amesoma Yohane 14:5 kuteremka. 14:5.
Ndio nauliza kwanza hii nimalize, tasoma hiyo 15.
Yeah.
Nitakupatia hata usiwe na wasiwasi. Hapa 20:17 imetuambia baba ni nani?
Wacha hapo itujibu sasa, tuone ni nani baba.
Huyu hajakuja kuelewa.
Soma Yohane 14.
Siko wazi wa Kristo hii.
Wacha ijijibu. Wacha yenyewe ijijibu.
Unataka unajua hii iko wazi. Si unaona sasa, si unaona?
Siache hiyo ijijibu. Nataka ijijibu yenyewe. Sitaki kujibu, ijijibu.
Huo ndio muda wake wenyewe.
Haya, unataka tukusomee gani?
Yohane 14:5 kuteremka.
14:5 Yohana.
Lakini bado tutarudi hapa hapa tu, usiwe na wasiwasi.
Siwe na wasiwasi.
14:5 anasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Teremka.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Wamemuona nani?
Filipo.
Wamemuona nani?
Ndio swali yako.
Hapo wameona nani hapo?
Hakuna shida. Wala
Waliona nani?
Hatujui. Sasa wewe ulisema
Waliona nani?
hakuna shida, wamemwona Baba. Shida iko wapi?
Alafu umejibika.
Ngoja kidogo. Nataka tumalize. Mbona hatuna nini? Hii ni mambo ya Mungu tuna discuss. Ngoja kidogo, usiende nini?
Waliona nani? Hebu rudia hapo, rudia hapo.
Hiyo imerudiwa. So wewe unatuambia Baba ni nani?
Arudie hiyo ijiseme yenyewe. Rudia hiyo.
Kwa hivyo Baba ni Yesu.
Baba ni Yesu ama si Yesu?
Si ni Yesu bwana.
Ni Yesu.
Yes.
Hiyo hiyo 14 enda 28. Malizia hiyo alafu enda 14 28. Basi itakuwa ni kitabu cha wazimu. Malizia hiyo alafu enda 28 hiyo hiyo.
14.
Hiyo hiyo 14 alafu enda 28 hiyo hiyo tumalizia yake.
Haya. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Alafu Teremka.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Alafu
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
maliza hiyo cha chini.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue Filipo?
Haya. Alafu
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Alafu imejijibu hapo, tulikuwa
Basi wewe wasemaje
Tulia,
tunataka hapo,
tuoneshe Baba?
tulia, tulia, tulia. Haiko sawa.
tulikuwa tunataka hapo.
Mbona Kiswahili iko wazi?
Aliyemuona Yesu alimuona Baba na ikakwisha hivyo.
Asante. Swali yangu ndogo kwako. Yesu ndio Baba? Ndio swali ndogo tuelewe.
Yesu ndio Baba. Nisomee Timotheo wa pili 3:16 tuone.
Goja. Ala. Ehe.
Ya, hivyo tu, hivyo tu.
Mbona swali ndogo atuambie ndiye Yesu ndio Baba ama si Baba?
Yesu ni Baba.
Gojeni wa Kristo tumalize hii fitina.
Yeah.
Goja. Goja, wacha wa Kristo, nasikia wengine wanasema Yesu mwana. Tueleze vizuri, Yesu ndio Baba?
Yesu ndio Baba ya kweli.
Oh, so Yesu amesema Yesu ndio Baba. Wacha tuulize Biblia na Yesu.
Na ni Biblia
Hiyo hiyo hakuna shida.
Hakuna shida nitakupa.
Nathibitisha.
Hakuna shida. Kwani umekuja kubishana?
Nisomewe Isaya. Sibishani.
Sasa si utulie tuulize Biblia kama Yesu ni baba.
Siwache ni support mayani sa bwana.
Una support nini?
Maneno gani?
Asome Isaya 9:6.
Aya. 9:6. Soma. Alafu mimi na andiko hii moja peke yake tumalize hiyo fitina.
Na usome kwa sauti.
Isaya
9:6.
9 umalize hiyo majina yote yenye imesemwa hapo.
Usio na wasiwasi. Inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Alafu alafu Jina mwisho huyo nani? Alafu Baba wa milele.
Aya, asante.
Nani aliyeitwa baba?
Asante, hatuna shida.
Umemaliza?
Umemaliza?
Nani aliitwa baba hapo?
Umemaliza?
Umemaliza?
Umemaliza? Ya.
Umeuliza
Umemaliza ndio nasubiri kama umemaliza.
Lakini nijibiwe baba hapo ni nani? Nimemaliza na nijibiwe baba hapo ni nani?
Asante. Hatujaambiwa, tumeambiwa mtoto atazaliwa, ataitwa jina lake.
Haya.
Amezaliwa. Asante. Sasa swali ndogo tunauliza. Yesu ndio baba?
Yesu ndio baba. Yes.
Asante. 14. Gojeni wa Kristo. Gojeni wa Kristo. Goja, hata Wakristo wenyewe wanakataa kwa sababu siku hizi wamejanjaruka. 14 hiyo hiyo aliyosoma 28. Tulia dakika nini? Sisi tunasoma vitabu, nimempa nafasi yake, tumemaliza. 14:28 amesema Yesu ndio baba. Tuangalie kama Yesu ndio muongo ama huyu ndio muongo. 14:28 Yesu.
Inasema mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa nini? Yesu anasema anaenda kwa nani?
Kwa Baba.
Na yeye ndio nani?
Ndio Baba.
Malizia chini.
Kwa maana
Tulieni wa Kristo. Tulieni wa Kristo. Tulia, rudia vizuri umalize.
mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Sikia ya kwamba
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda zangu naenda kwa Baba.
Kwa nini?
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ala, kumbe ngoja, nataka tuende polepole. Mbona vitu viko hapa hazina tatizo?
Haya, soma. Uliza.
So wewe umetuambia baba ni nani?
Baba ni Yesu.
Asanti. Na huyu ambaye ni mkuu kuliko Yesu nani?
Haya, nijibu hiyo ama nisijibu? Nijibu. Anisomee Timotheo wa kwanza 3:16. Najibu hapo, najibu. Soma. Soma.
Angalia, angalia. Na sijui. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngojeni kidogo. Alafu nashangaa mbona watu wanaongea, tulieni. Huyu niko naye nakamua polepole na malizana naye. 3:16 Timotheo aliyoitaka. Na tunaenda nayo pole pole, usiwe na wasiwasi. Wakristo wanasema unawapoteza kibibilia.
Soma hapo.
Unajua Wakristo siku hizi sio wajinga, wacha nikwambie.
Hana shida.
Kwa sababu Biblia imesema naenda kwa Baba kwa sababu Baba ni mkuu kuliko mimi. Wewe unatuambia Biblia uongo. Soma hiyo alafu uende polepole tuisikie inasemaje.
Unasema 16 kwa 3:16
3:16.
3:16.
Timotheo wa pili
Wa kwanza.
Wa kwanza. Alafu uende nayo polepole, usiende mbio. Wakristo wasikize. Maanake hapa tunatoa urongo yote. Wa pili, urongo yote inaweza ingizwa hapa, tunainyofoa mchana. Na ndio nisema hao jamaa wataki mchana, wanapenda usiku.
Ni wa pili.
Zimeisha. Tupe hiyo dakika mbili nimalizane na hii kwa sababu nzuri sana. 3:16.
3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
Timotheo wa pili 3:16.
Hebu chukua kitabu fanya nini kidogo. Sije ukachanganyikiwa. Haya.
Kwanza.
Ni wa kwanza.
Si ndio nakwambia wewe nawe. Inasema na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Aha.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika katika, kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Aha. Haya, rudia sasa vizuri sasa.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Tulia kidogo, tulia kidogo. Kaka unaweza tunyamazia kidogo tu. Uwe na adabu kidogo tu, hapa watu wazima. Ndio
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki.
Akajulikana.
Ninasoma vile imeandikwa.
Iko wapi?
Umesikia mheshimiwa? Hata Biblia huelewi.
Aha. Endelea.
Akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Haya, sasa Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Asante. Tulia, tulia. Nataka tuende pole pole. Si wewe ndio umetoa hii? Huyu aliyemdhihirisha Mungu katika mwili nani? Ngoja, nataka tuende pole pole. Mimi nataka si andiko wewe umetoa, mimi sijatoa. Sawa. Mungu amedhihirishwa katika mwili. Huyu aliyemdhihirisha Mungu katika mwili nani?
Ni Yesu Kristo.
Oh, so Yesu ndiye amemdhihirisha Mungu katika mwili.
Ya, Yesu alipoonekana, kwa sababu Mungu hawezi onekana, lakini kupitia kwa Yesu Mungu halisi akaonekana.
Ngoja kwanza, usitupeleke hivi hivi. Andiko liko wazi. Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Katika mwili.
Kudhihirishwa maanake kuna yule ako na power aliyemdhihirisha nani? Mungu. Rudia andiko, sija kuita. Unajua ukitoa maandiko huo unajua kuyajibu. Safiri.
Inasema Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika,
Akaonekana na malaika,
akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa na katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Mwenye alichukuliwa ni nani?
Asante sana, ndio nataka nijue huyu aliyemchukua Mungu nani?
Mimi nikakuuliza mwenye alichukuliwa ni nani?
Ndio goja, na ndio nilikuwa nalenga, tunataka tuelewane ili Wakristo wasome kitu, sawa? Nataka watu waelewe kitu, usije ukapoteza watu. Yesu sisi tunavyojua Yesu amechukuliwa na Mungu, maana yake kuna yule ako na authority kumuliko aliyemchukua, sawa? Sasa wewe umetuambia Yesu ndio huyo Mungu. Sasa swali yetu ndogo, huyu aliyemchukua huyu Mungu nani? Huyu ako na nguvu ya kuchukua Mungu nani?
Mungu Yesu.
Haya, na mimi hapo nikikujibu nataka uniambie huyu mwenye alidhihirishwa katika mwili ni nani?
Acha tupatane kesho, manake kidogo hii ndio tunasema wasting of time. Story ya jaba, because wewe umeleta hoja, tunajaribu kwenda kwa haya ulioleta, wala wewe mwenyewe huikubali. Lakini wacha tuulize Paulo. Paulo, unasema Yesu ni nani wewe Paulo? 2:5 Timotheo wa kwanza. Ulize Paulo.
Wa kwanza kwani kuandika inasema.
Paulo anasema Yesu nani?
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Mwanadamu. Mwanadamu ye Kristo Yesu.
Ala, kumbe Paulo naye alikuja akatuhubiria Yesu ni mwanadamu. Aya.
Yohana 1:1 na unisomee 14 hapo.
Asante. Goja kidogo. Tunamalizia kwa sababu kaka nimemuelewa, kaja kushindana kwa sababu debate unapouliza kitu munamalizana na hiyo, mnajibu, munaenda ya pili. Nilipouliza 20:17 yeye ameruka ingine. Hatuko kushindana kusoma maandiko moja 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 moja, hata haina shida. Hatuko kupeana ati maandiko uonyeshane uko na maarufu na ujui kuifafanua. Moja moja inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Na neno alikuwa nani?
Sasa kuna neno na kuna Mungu.
Hebu soma.
Sasa sija kuelewa. Unataka tuende mpaka lini?
Asome.
Na usiruke hiyo haya.
Siruki.
Haya, moja moja soma.
Ongeza sauti.
Moja moja, hapo mwanzo kulikuwa neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Umeambiwa usiruke haya.
Haya, neno alikuwa nani?
Imesema alikuwa Mungu.
Neno alikuwa Mungu. 14 sasa ijibu.
Haya, 14.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Tulia, na usijaribu
kuona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Umejibika?
Goja wewe usiruke. Unajua hawa ni watu wanaopinga Biblia. 14 rudia iende polepole, usije ukaandika Biblia yako.
Soma 14. Na ndio nikamwambia asije akatoa andiko kisha akaluka, kwa sababu mimi nawajua hawa ni ujanja tu kidogo. Soma 14 usikie.
Shida yako unashindwa kufafanua maandiko, ndio shida yako.
14 rudia.
Naye neno alifanyika mwili,
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
akakaa kwetu,
Huyu neno,
nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
kumbe tuliona utukufu wake ni mwana pekee atokaye kwa nani?
Kwa Baba.
So kuna Baba na huyu nani?
Haya, neno alifanyika mwili na neno alikuwa nani? Nijibu hapo.
Sina tatizo.
Nijibu hapo.
Sasa unajibu wewe unauliza 14, wewe unarudi tena huko.
Unataka turudie pale mwanzo. Na goja, ajeni muone ujanja wa huyu kaka. Ujanja wa huyu kaka mdogo sana. Ni kama mtoto mdogo tu unamalizana naye kaka kitu kadogo.
Urudi moja.
Amenitolea moja moja, akaniuliza neno imefanyika kuwa Mungu, nikakubaliana. Akasema enda 14. 14 imekatana na maneno yake, inasema tukaona mwana atokaye kwa nani?
Sasa haya, wacha niseme hivi.
Si ujibu tu. Mzigo uko wapi?
Hapo inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa yule Mungu akafanyika mwili, sinasema hivyo?
Sasa alipofanyika mwili tukaona utukufu wa atokaye kwa nani?
Akaonekana kama mwana. Inasema kwa Baba.
Sio Mungu tena.
So ametoka kwa nani huyu tuliona?
Alitoka kwa nani?
Wewe mtegi, omba usaidizi kwa spika hapa.
Umejibika ama hujajibika? Siwezi omba usaidizi.
Ni Samuel. Ni Samuelewa huyu. Huyu kaka ile kitu ako nacho, huyu anaipinga Biblia ya kwao. Haikubali. Haikubali kwa sababu inaposema kwanza kwa mfano Yohana 3:16 inasemaje?
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Na Mungu ni nani?
Mungu ni neno na Mungu alifanyika katika mwili.
Wewe umetuambia Mungu ni nani?
Si ni Yesu pia?
Asante. So Wakristo, hebu angalieni uongo wa mchana. Angalieni uongo wa mchana na anacheka. Yohana 3:16 inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Kwa maana jinsi
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Ambaye huyu Mungu ndio nani?
Aya, sasa neno ni nani? Neno ni nani?
Mumeelewa Wakristo eh? Mumeelewa vizuri eh? Msaelewa, wa time yangu imeisha, lakini ndio hivyo. Anajua akisema hapo Mungu ni Yesu, ataulizwa Yesu alitoa mtoto wake anaitwaje? Huyu si mjinga, mjanja.
huyo mwana.
Unanielewa vizuri eh? Ndio unaona anakataa kujibu. Si ati ni mjinga hajui, kwa sababu Yohana 3:16 inasema, ndio namuonyesha hivi vitabu ni contradiction. Yeye anasema Yesu ni Mungu, wakati Yohana inasema kuna Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Sasa kama Yesu ni Mungu, alimtoa mtoto wake anaitwaje? Huyu anapojua anaingia kwa maji kujificha. Mimi ni saa muelewa kitambo. Yaani kaka mzuri, lakini kesho mapema huyu ni saa muelewa kitambo, ni mpingaji wa Biblia.
Kesho jamani, kesho mapema. Wewe uje kesho mapema. Na wewe mchungaji uje kesho mapema.
Andika na ukuje mapema kesho mapema. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.